Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imefanikisha uhakiki wa taarifa za utendaji wa mamlaka 82 za maji na usafi wa mazingira nchini ili kupata takwimu sahihi zitakazotumika kwenye taarifa ya utendaji wa mamlaka hizo kwa mwaka 2023 mpaka mwaka 2024. Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa EWURA Mheshimiwa Pauline Msuya akihitimisha kikao kazi cha watendaji wa mamlaka za maji Novemba 6 jijini Dodoma, amesema EWURA imehakiki takwimu hizo kupitia mfumo ulioboreshwa wa maji safi ambao ni mahususi kwa ajili ya kukusanya na kuhifadhi taarifa za utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira nchini. Nitaenda kwa nukuu. Leo tumefanikisha zoezi hili kwa ufanisi na umakini mkubwa. Natoa rai kwa watendaji wote wa mamlaka za maji kujiridhisha na kuzitambua takwimu zote zilizowekwa kwenye mfumo, alisema. Taarifa zilizohakikiwa ni za kiwango cha maji yanayozalishwa, hali ya ufungaji wa dira za maji, muda na hali ya upatikanaji wa huduma kwa kuzingatia wastani wa idadi ya maunganisho ya maji, takwimu za usafi wa mazingira na ubora wa maji, mahitaji ya maji, takwimu za makusanyo ya maduhuli na tathmini ya viashiria maeneo vinavyosababisha upotevu wa maji. Mheshimiwa Wilfred Marko Gichoga kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji aliwasisitiza watendaji hao kuhakikisha kila wakati wanawasilisha takwimu kwenye mfumo kwa wakati na kwa usahihi. Watendaji kutoka mamlaka za maji za mikoa, miradi ya kitaifa, wilaya na miji midogo pamoja na wawakilishi kutoka wizara za maji na afya wameshiriki kikao kazi kilichoandaliwa na EWURA ili kuhakiki na kuthibitisha taarifa za utendaji wao kwa lengo la kuiwezesha serikali kupata takwimu sahihi za utendaji wa sekta ya maji nchini. Kikao hicho kimefanyika kwa siku 6 katika ofisi za EWURA makao makuu jijini Dodoma.